Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka, ambapo asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunaletewa na mtumishi wake Pastor Samuel Mutinda kutoka kanisa la ABC Ngoleni Mitaboni, Pastorate Machakos, Sub Headquarter. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji wangu, naomba asubuhi ya leo ili nipate kukusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Unjambo? Nami si jambo. Naomba hili ni kukaribisha katika wazo la asubuhi katika kipindi hiki ambacho ni cha Manyunyu ya Baraka ili tukapate kubarikiwa pamoja. Karibu. Na neno la Mungu tutalipata katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ni wa 8. Nitasoma mstari wa 43 nifike 48, na kwa jina la Yesu Kristo nitasoma. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akanguza upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka kwa damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyeninguza? Basi watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakusunguka na kukuzonga. Yesu akasema, mtu alininguza, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akanja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote kwa sababu yake ya kumguza na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ujumbe wetu tujifunze kuwa na imani, kuwa na imani kama huyu mwanamke aliyekaa katika miaka 12 akiwa na shida ya kutokwa na damu, na kwa sababu ya kukaa na hilo shida, siku moja ambayo ilifika kwake, kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba aliharibu mali yake akipeleka kwa wanganga ili asaidike, lakini Biblia inatuambia ya kwamba hakupona, aliendelea kusidi na kutokwa na damu kwake. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba hiyo miaka yote aliyoharibu akipeleka mali yake kwa waganga, siku moja Yesu alipokuwa akipita akajua ya kwamba sasa wakati wake wa kupona umefika, hivyo akaenda. Biblia inatuambia ya kwamba akapenya katikati ya watu, akaenda akafika mahali Yesu alipo, akamgusa upindo wa nguo lake. Hivyo Biblia inatuambia ya kwamba damu yake ikasimama ama ikakoma ile ambayo ilikuwa inatoka. Kwa hivyo naomba mtazamaji wangu, kwa sababu ujumbe huu wa asubuhi ya leo ni vizuri unatuhimiza ya kwamba ni vizuri kukuwa na imani. Unapokuwa na imani, hata kama umekaa miaka mingapi katika shida ambalo uko nalo, katika changamoto ambacho uko nacho, na kuambia ya kwamba siku ya leo umtumainie Mungu na ukuwe na imani, kwa sababu hata kama huyu mwanamke alitukunguza upindo wa nguo ya Yesu, lakini ugonjwa na kutoka damu kwake kukaisha. Hivyo naomba Kuwa na imani. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba tukiwa na imani Mungu atatenda mema katika maisha yetu. Kwa hivyo naomba mtazamaji wangu, labda umekaa miaka mingi unaomba, unateseka, maisha kwako yamekulemea, watoto wako ni wagonjwa, unatoka hii unaingia hii, na kuambia ya kwamba kuwa na imani kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenyewe atatenda mema kwako kama vile mwanamke alivyofanya. Hivyo Yesu, wakati mwanamke alinguza upindo wa nguo yake, Yesu akauliza, ni nani ameninguza? Watu wakaanza kukana, lakini Yesu mwenyewe akasema ya kwamba kunaye ameninguza, kwa maana nasikia nguvu zangu zimepungua. Hivyo Petro akamwambia, watu ni wengi, lakini akwambia ya kwamba usione watu wengi ama usione mambo kwako yakuwa magumu, kuwa na imani tu na Mungu atatenda mema. Hivyo Yesu alivyosema hivyo, Biblia inatuambia ya kwamba Yesu alipoongea mwanamke akiwa pale akaona ya kwamba aweze akajificha. Hivyo basi akaenda akaanguka mbele ya watu. Yaani mwanamke akatoa ushuhuda kwa vile amepona, akakuja akatoa ushuhuda wake mbele ya watu na mbele ya Yesu Kristo. Hivyo naomba pia wewe unayenitazama ujue ya kwamba siku moja Mungu atakutendea vyema, hata ukuje mbele ya watu, ukuje mbele ya Mungu na shukurani ukisema, hakika Mungu nimepona, hakika Mungu haya yamekwisha. Kwa sababu labda watu wanaweza kuchekelea kwa sababu ya kupitia kwa shida mingi, kwa sababu ya mambo ambayo umepitia, watu wako wamepotea, mambo yako yameharibika, kazi imeharibika, lakini muamini Mungu pekee atafungua njia lingine na utapata baraka kwa Mungu. Hivyo naomba kwako mtazamaji, ili usimame na imani na Mungu atakutendea. Hivyo mwanamke Yesu akamwambia ya kwamba enenda zako, imani yako imekuponya. Hivyo naomba imani yako ifungue njia ambayo imefungwa na shetani. Imani yako Mungu asimame nawe katika familia yako. Imani yako hayo magonjwa yaishe kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo tusimame na imani, kwa maana huyu mwanamke Biblia inatuambia ya kwamba alikuwa na imani, hivyo kunguza upindo wa nguo ya Yesu hivi akapona. Hivyo hivyo kuwa na imani mtazamaji wangu, na ukiwa na imani basi mambo yako yatakuwa sawa, na utakuwa na jambo la kusema Mungu umetenda vyema, Mungu umekuwa Mungu wangu, kwa maana utatoa ushuhuda mbele ya watu. Mungu atubariki na bariki neno lake. Amen, amen. Tuombe kwa pamoja mtazamaji wangu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru mara tena kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Hivyo Mungu tukuka katika maisha yetu, kama vile huyu mwanamke alikaa na shida ya miaka 12. Baba, kunaye mtazamaji ananitazama, hakika amekuwa na shida ya miaka 2 na ameanza kukata tamaa. Namwombea kwako kwa jina la Yesu Kristo, ili akapate kuwa na imani, ili ukapate kumponya, hakuwe na ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo Mungu, simama na watu wako wale ambao wanalia kwa sababu ya hakika ya kuteseka kwa maishani mwao. Yesu, naomba ili ukapate kusimama na wao. Baba, naomba neema yako ikatutoshe sisi sote. Hivyo Mungu, tubariki na ukuwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen, amen.
Kuwa na imani. Hakika mpenzi mtazamaji, imani ndio itaweza na kutusaidia. Tuwe na imani, tuamini kwamba Mwenyezi Mungu ataweza na kukutendea ama ataweza na kututendea. Tuamini kwamba bado miujiza ya Mwenyezi Mungu inafanya kazi. Tumeweza na kufundishwa juu ya mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Sijui hilo umelichukulia namna gani, lakini mwanamke aliamini hata watu wawe wengi, hata wawe wametoshana namna gani, hilo aliamini kwamba alitaweza na kumzuia kumfikia Yesu Kristo. Na alipoona mambo yamekuwa mengine, akaweza na kuamini na kusema kwamba nikishika tu, yani pindo la nguo lake, pazi lake pale, nitaweza na kupona. Na hakika aliweza na kufanya hayo, kunguza tu, akaweza na kupokea muujiza wake. Damu ikaweza na kuacha kabisa kutoka hapo hapo. Yesu alipoulizia nani amemguza, maana yani amehisi tu nguvu zake, kuna nguvu zimeweza na kutoka pale. Hata wanafunzi walikuwa wamechanganyikiwa, wanafunzi wake.
Lakini mwanamke akajitokeza akiwa na ujasiri mwingi sana na akaweza na kumwambia kwamba ni yeye na ameweza na kupona. Mtazamaji wangu, situwe na imani tu kama hii ya huyu mwanamke. Hakika alikuwa ameteseka sana hiyo miaka yote. Sijui wewe umeteseka kwa miaka mingapi. Unaweza kuwa hauna ugonjwa kama huyu wa huyu mwanamke, ukawa unapitia mengi, sijui ni lipi ambalo yani unafikiria, unajipata kwamba ni kama hata akili yako inakuruka. Unaona mambo yamekuwa mengi, stress ni hizi. Mambo yakitoka huku mengine hapa na pale, misukosuko ya maisha, unajipata kwamba ni kama yani ni kama tu hata imani yako inafika mahali ni kama inadidimia, isididimie. Simama imara, kuwa na imani na uamini kwamba hayo yote Mwenyezi Mungu anayaona, anayaelewa, na hakika ataweza na kukutoa pale na utaweza kushinda hayo yote na utaweza na kuibuka ukiwa mshindi, maana imani yako inafanya kazi na unaamini Mwenyezi Mungu kwamba ako na uwezo na ataweza na kukutendea. Ninakutakia wakati mwema, siku njema kwa ndugu zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Hakika Mungu awe pamoja nanyi. Shalom.